Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه حق قدره ومقداره العظيم. معاشر الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walimu wote walioko hapa waliosoma vizuri watakubaliana na mimi kwamba Mwalimu Salim amefanya kazi. Kila aliyesoma vizuri akasikiliza maonyesho watoto waliotoa atakubaliana na mimi kwamba Mwalimu Salim amefanya kazi, na kama ni hivyo tunapaswa kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri, kila la kheri Mwenyezi Mungu amsogezee karibu, na kila la shari Mwenyezi Mungu ampelekee mbali sana. Lakini pia na Ustadhi Zuhairi Hassan aliyetuandalia mada hizi, wallahi ni mada ambazo ndio zenyewe hasa kwa huu wakati, wakati wa hatari sana. Leo hii watu wamejazana katika TV, lakini hawajui lipi ambalo pale sheria ya Mungu inawaruhusu na lipi ambalo sheria haiwaruhusu. Watoto wamejaa kwenye tamthilia ambazo zina mambo pale yameandaliwa, si kama ni mambo mambo tu, yameandaliwa hasa kwa ajili ya kuwaharibu watoto wetu, hasa watoto wetu wa Kiislamu. Maonyesho tumesikia mada zile za michoro, za katuni, kwamba sio zote ambazo zinaruhusiwa. Kuna mambo pale ya hatari kweli kweli ya kuwaharibu watoto wetu, lakini ustadhi ametuandalia mada hizo ambazo kama umesikiliza vizuri utajua kwamba sio kila mada inafaa, kila michoro, magatuni yale, tamthilia, kwamba yote yanafaa kuangalia, yameandaliwa makusudi kwa kumaliza kizazi hiki kuwa mbali na Mungu wao na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa pia ustadhi tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe moyo huo huo wa kusimamia mambo haya. Sio watu wote wanaoelewa. Kwa hiyo ni jukumu la wale ambao wanaelewa kubainishia umma lipi ambalo linafaa na lipi ambalo halifai. Mwenyezi Mungu akulipe ustadhi kila la khair, na kila la shari Mwenyezi Mungu akuwekee mbali. Tatu, ndugu zetu wana Shamsul Maarif wa hapa Kwekangaga, hadhara imekuwa kubwa, sio kama vile mwaka jana, lakini kutokana na juhudi zao na michango yao mbalimbali, na vikao vyao mbalimbali. Hatimaye hadhara imesimama kama ilivyosimama. Niwaambie ndugu zangu, hayo yote mliofanya hayaendi bure, hayaendi bure. Mwenyezi Mungu analipa sana. Bahati mbaya kabisa, wengi hawaamini mpaka wafumbe jicho. Mtu siku akiwa anazingwa, Kiswahili cha kuzingwa nini? Kufumba macho. Sasa kuna kule kufumba kwa usingizi, lakini kufumba jicho kwa kufa. Ikifika pale umehangaika na haya mambo ya dini, umetoa michango yako, kama ni kuni umetoa, ni kuku umetoa, ni pesa umetoa, ni kondoo umetoa. Kuanzia pale, ndugu zangu, mtu atafurahi sana, na Mungu atufanye katika hao. Juzi Jumatatu niliona vijana wangu wawili kule sokoni, akiwa ni Ustadhi Salim mwenyewe ameongozana na Bwana Kipimo. Walikuwa wanahangaika sana kule sokoni. Jamani, bila shaka njambo. Akasema mzee, njambo. Nikaambiwa huku ni kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kawachagua kuwatakia kheri, kwamba mhangaike katika dini, na yoyote ambaye anahangaika katika dini, wallahi kachaguliwa na Mola wake afurahi. Yakhluqu rabbuka ma yashau, alafu wayakhtar. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kwenye Qur'an, anaumba Mola wako anavyotaka na anachagua. Wote tulioko katika jambo la dini kama hivi, katuumba hivyo Mungu na katuchagua. Huwezi kuwa tu katika jambo la kheri ila Mwenyezi Mungu kakuchagua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kwekangaga, mliosimamia jambo hili, msikate tamaa. Mwenyezi Mungu kawachagua na yote Mwenyezi Mungu analipa. Wallahi lazim. Kuna ile aya nyingine Mungu asema, afaman kana mu'mina kaman kana fasiqa la yastawun. Hivi yule ambaye aweni muumini, hivi yule ambaye aweni muumini ni sawasawa na yule ambaye kakufuru, muovu? Mungu asema la yastawun. Tumeelewana ndugu zangu? La yastawun, hawako sawa. Mmoja wa mufassirin wenye kuifasiri Qur'an katika aya hiyo akasema, wa min naimi ahli aljanna. Twende kidogo dogo sasa anko, twende kidogo dogo. Wa min naimi ahli aljanna nadharuhum ila ahli an-nar fayashkuruna rabbahum bihadha an-na'im, ala hadha an-na'im. Mfasiri huyu anasema akiifasiri hii aya kwamba muumini na kafiri hawako sawa, anasema basi miongoni mwa starehe za watu wa peponi ni kutazama wao, kuwatazama walioko motoni, wakamshukuru Mola wao kwa starehe hiyo wanayoipata peponi. Tuko wote wale watakaoingia peponi Mwenyezi Mungu atawaonyesha wale watu wa motoni, walioko motoni, bila shaka kabisa walikuwa wanapitana pitana kwa michango, kwa hili na lile, kwa ajili ya hii hadhara. Kuna watu waliokuwa wakiwaona, wakiwapuuza na wakiwashangaa, hawa wanapata tabu zote hizi, wanatoa pesa, wanatoa muda, wanahangaika kwa ajili ya hadhara, maonyesho na maulidi, nini wanapata hasara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, wale waliofanya harakati za hadhara kama hivi, si tu kwamba Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi, lakini kule peponi watawaona kwa mbali. Ni mbali jamani, tunaelewana hivi eh? Kwamba unakaa kwenye TV unaangalia walioko mbali, ikiwa ni maraisi, ikiwa ni watu gani, wako kwenye mambo, lakini pale pale chumbani kwako pale unawaangalia hawa hapa wako karibu pale, wako mbali eh? Kwa hiyo na peponi na motoni ni mbali, lakini wale watu walioko peponi watakuwa wanawaona wale makafiri motoni, pamoja na kwamba ni mbali sana. Wale ambao walikuwa wakituona kwamba sisi tukihangaika na dini basi hatuna la kufanya, wako motoni, na wale ambao wamehangaika na dini wako peponi, wanawatazama wale, ili hawa walioingia peponi ile starehe yao itazidi kuwa kubwa mno wanapoona wale ambao hawakuingia peponi, kwa sababu hawakuhangaika na dini, wao wamehangaika na dini, wako peponi, basi wallahi ile starehe ya peponi itakuwa kubwa sana. Lakini huyu bwana mkubwa katika kuhitimisha maneno hayo akasema, wabididdiha tatamayazul ashya, wabididdiha tatamayazul ashya, na kwa kinyume chake yatapambanuka mambo. Kinyume chake manake nini? Hawa wa peponi si wamewaona wale wako kwenye adhabu, halafu starehe yao peponi itazidi, na wale wa motoni pia watawaona wale walioko peponi, ili machungu yao ya adhabu yazidi. Mungu asitufanye katika hao. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri kwa kusimamia dini na atudumishe. Mungu Bwana hapotezi haki ya mtu, utalipwa tu, hasa katika zama hizi. Nimefurahi sana ndugu zanguni, hapa nilipokuwa ninakaa hapa ninasikiliza, naangalia hadhara, nilichokigundua ni kwamba bwana, baraka zipo, baraka zipo. Asiyetaka shauri yake, baraka zipo. Juzi juzi tu hapa hizi hadhara zimefuatana. Tumekuwa kwenye hadhara pale Mavumo, kwenye hadhara kama hii ilikuwa nzuri sana pale Suya pale. Halafu sijui ni siku 10 au ni wiki moja baadaye tukawa pale Hambalawei pale, hadhara ikawa nzuri mno. Baada ya pale Hambalawei ni hapa leo hii hadhara hii iko Kwekangaga ya maonyesho na kutajwa Mtume Muhammad katika viwanja hivi imekuwa nzuri mno. Ambaye hakuona uzuri wake, wallahi khatama Allahu ala basari, Mwenyezi Mungu keshafunga uoni wake wa ndani, haoni. Lakini hadhara imekuwa nzuri mno, hadhara ya maonyesho ya watoto, hadhara ya kutajwa Mtume Muhammad. Tunamtamania kila mmoja angejua uhakika wake ulivyo, tu wote tungelifurahi sana kama tunajua hapa tulivyo hapa sasa hivi twalipwa nini na Mola wetu.
Wallahi malipo ni makubwa sana, na si hiyo tu, tutapata uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tudumuni katika kusimamisha mambo ya dini bila kusahau, bila kusahau baraka za mashehe tunazo, baraka za mashehe tunazo. Kwa hiyo bila kusahau kwamba hii kazi ya kulea watoto, ndugu zanguni, ile kasoro yetu ile tuiacheni. Tuna kasoro kwamba watoto wanasoma dini muda wakiwa hawajaingia sekondari, wakiwa shule ya msingi kama hivi, wazazi wanatupa watoto, tunawalea kidini, lakini mara tu wakiingia sekondari wazazi hawako karibu tena na walimu wa madrasa, hawashughuliki tena watoto kusoma dini. Ni kosa kubwa tunalifanya, ni kosa kubwa tunalifanya. Hawa watoto wa sasa hivi wako vizuri, wanapendeza, lakini mara baada ya hivi wakishaingia sekondari, watoto wazazi wanahangaika tena na watoto wao kusoma masomo ya kidunia tu, ya dini eti tena basi. Nani ambaye katuambia hivyo ndugu zanguni? Nani ambaye anapanda mimea akaitunza vizuri, akaiweka mbolea, akaipalilia, ikinawirika anaitupa? Ukiitupa inakuwaje? Inaharibika, haikupi mazao tena. Lakini ili upate mazao, mazao yale uyahudumie mpaka mwisho, na wewe yatakuhudumia. Nimalize haya maneno ndugu zanguni kwa msemo wa bwana mkubwa mmoja anayesema, wanafalsafa wa Kiislamu, na ndio ukweli wenyewe, anasema at-tabia la takbalu al-faragha, at-tabia la takbalu al-faragha, maumbile hayakubali hakuna, maumbile hayakubali hakuna. Idha lam tamlaha bisalahi yamlauha ghairuka bifasadi. Maumbile hayakubali hakuna. Usipoyajaza maumbile mambo yaliyo mema, watayajaza wenzako yasiyokuwa sio. Tumeelewana ndugu zangu? Ukiona watoto au hata wewe mwenyewe unajua kwamba sasa hivi kuna adhuhuri nkaswali, na unakwenda kuswali hali ya kuwa hiyo swala unaijua wewe mwenyewe, ukawa unajua sasa hivi kuna alasiri nikaswali, na ukienda kuswali hiyo swala yako waijua. Aliyefanya ukawa hivyo, aliyefanya ukawa hivyo, ima ni wazazi wako, ima ni mwalimu wako, ima ni wazazi wako pamoja na mwalimu wako. Tunaelewana? Hivyo vyovyote ulivyo, kama unajua kwamba kuna Mungu, kuna mtume, unahangaika naye, unafanyaje? Aliyofanya hivyo ima ni wazazi wako, ima ni mwalimu wako, ima ni wazazi wako pamoja na mwalimu wako. Kama huko hivyo ukawa maeneo mengine yoyote, ima ni ya baa, ima ni ya kwenye vikundi vyote vile vya hatari hatari, tunavijua wote, tunavijua. Aliyosababisha ukawa hivyo ni mzazi wako. Aliyesababisha hupo katika dini, hujui kuna Mungu, hujui kuna mtume, Hujui kwamba wewe ukifa utaulizwa, hujui kwamba kuna kufuliwa. Aliyesababisha hivyo ni mzazi wako, na utakutana na balaa wewe pamoja na mzazi wako. Ndugu zangu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Uislamu. Kila mtoto pale anapozaliwa, mtoto yule ni Muislamu. Umbile analokuja nalo duniani ni Uislamu. Ila wazazi wake wawili watamtoa katika umbile la Uislamu, wampeleke wamfanye ima Yahudi. Tumeelewana ndugu zanguni? Mtoto yule wazazi wanaweza wakamtoa wakamfanya ni Myahudi, ima watamfanya ni Nasara. Hawa wote ni watu ambao walipinga tauhidi. Hawa wote ni watu ambao walipinga vitabu vya Mwenyezi Mungu, bali wakavibadilisha. Sasa mtoto akawa huko aliko kutokana ni wazazi wawili. Sasa ukimtoa mtoto wako katika umbile lilozaliwa ambalo ni umbile la Uislamu, wewe utakwenda motoni na huyo mtoto wako atakwenda motoni siku ya Kiyama. Watoto wale watakapoona adhabu za Mwenyezi Mungu watasema, ya Rabbana khudh lana haqqana min hadha rajul. Mzee Rama unanitazama sasa hivi uko na wakina Nafisa pale sasa hivi, uko na kina Hawa pale sasa hivi. Kama hukupambana wale watoto, Qur'ani ikaingia ndani ya vifua vyao, Mtume akaingia ndani ya vifua vyao, mafunzo ya dini yakaingia, wallahi hilo ni bomu umejiwekea mwanangu, litakulipukia kiyama. Ukiona sisi tumepambana, ninyi mkajua dini, sasa hivi hawa wakina Rama wakimwasi Mungu, mimi sina neno, wallahi lazim. Yule pale na ndugu zake wote, sina mtoto Bwana Ali. Nawaambia ndugu zanguni, chekeni, lakini kilio kinakuja. Wallahi nawaambia, sina mtoto mimi hapa ninayesema ambaye hajui kusoma Qur'ani, ajifanye tu, ajifanye tu. Sina mtoto ambaye hajui kwamba kuna swala. Sina mtoto ambaye hajui kuna Mtume Muhammad. Sina mtoto wa aina hiyo. Na wamesoma skuli, wamesoma mpaka vyuo, lakini wanajua dini. Wakwako wanajua? Au mtoto wako unaenda naye hapa madrasa, madrasa hapa, anaenda madrasa wakati ni mtoto, na pia anaenda madrasa. Wewe mzazi husimamii, unamwambia mwalimu, mtoto wangu asipokuja chuo mtandike. Wallahi jukumu unalo. Subiri kidogo, tunaondoka hapa duniani, tunapita mara moja hapa. Kila mmoja apambane mtoto wake ajue Allahu Rabbi, Muhammadun Nabii, Alquranu kitab, aondoke na hayo duniani. Kama hana mtoto wako, wallahi utajuta. Mna muda sio mrefu. Ndio maana nikimwambia Rama hapa, hawa wanajua mimi nimepambana sana, hawa jamaa wasome madrasa kwa kutoa vyangu, Kwa nasaha mbalimbali, lakini na wao sasa hivi ni wazee, wana watoto. Sasa bwana, mimi nitapambana wakina hawa wasome? Wallahi hapana, jukumu la kwako. Wakina Nafisa wasome? Wallahi hapana, jukumu la kwako. Na kila mzazi kama hivi hivi ukafanyaje, ukazuzuliwa na ulimwengu. Maana sasa hivi dunia imewalewesha watu, kila mmoja juhudi yake, mtoto wake asome ulimwengu, aambiwe ana sijui ana degree gani, sijui awe na nini, sijui awe nini, ili awe afisa kesho kutwa akuletee. Lakini mauti si yapo. Tuna jamani, si vibaya mtoto wako akasoma huko, lakini si kuna akhera? Kifo si kipo? Umemwandalia huyo mtoto akiondoka hapa duniani akawe rafiki wa Mungu au akawe adui wa Mungu? Wallahi nakuambia ndugu yangu unanisikiliza, kama mtoto wako hajui dini, utaonyeshwa hapa hapa duniani uadui wa mtoto wako hapa hapa. Ndio utamfundisha ustazi, utamfundisha mwana, atakuwa na nafasi nzuri, atapanda magari. Lakini kama hamjui Mungu, wallahi hata wewe hatakujua. Atakujua kama anamjua Allah, atakujua kama anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataogopa kutiwa motoni, ndio na wewe atakujua. Kama hakujui wewe, ukitokea kule mtoto wako atakula kona. Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaasa na Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka za mashehe zetu. Leo hapa mimi nimeona mashehe zangu, nimeona utumishi niliotumika kwa mashehe kipindi hicho, naona leo nimeona mashehe. Kwa baraka za mashehe zipo, lakini tupambane, watoto waende madrasa. Lakini si hilo tu, tuwapende walimu. Balala leo watoto wetu wanasoma madrasa, lakini wallahi hatuwapendi walimu. Wallahi hatuwapendi walimu, na litatugharimu hawa watoto hapa. Jamani, nyinyi si kama nilivyosema hapo awali, si mmeshuhudia watoto wanasoma vizuri hawa watoto tunasikiliza leo hapa. Mimi siangalii tafsiri, naangalia zile alfadhi za Kiarabu. Ni za Kiarabu jamani, sio za Kiarabu vizuri. Aliyefundisha hivi si Mwalimu Salimu? Je, watu wa Kwekanga mwampenda? Mwampenda jamani mwalimu? Kweli? Mwampenda mwalimu? Mdomo. Kama mnampenda Mungu ajua. Wallahi lazim. Kama mnampenda mwalimu, Mungu anajua. Mtapata thawabu. Lakini kama hampendi mwalimu na mwalimu anafanya kazi namna hii, wallahi mtapata hasara. Mwenyezi Mungu atunusuru. Jamani, ndugu zanguni, haya maneno ukiyasoma sana, ukiyasema sana, yanatia uchungu. Yanatia uchungu kwa sababu hali halisia ilivyo leo hii. Ninyi bwana wazee wangu, pale mwanzo nilisemaje hapa? Kwamba kila mwalimu aliyesoma vizuri anajua Salimu kafanyaje? Kafundisha. Lakini nyinyi wazee hamwezi kujua, kwa sababu haya yanayosomwa hamyajui. Haya yanayosomwa hamyajui. Lakini walimu wallahi wanajua. Lakini tunawahakikishia kwamba walimu wanafanya kazi. Pendeni walimu. Kwani mwalimu wa madrasa mnakutana wapi bwana wewe? Sio mfanyibiashara wa maduka. Sasa umpendi mwalimu kwa nini? Ewa. Kwamba mnakutana wapi na mwalimu wa madrasa? Kwamba mnashindania nini wateja huko? Mnashindania na walimu huko? Humpendi mwalimu kwa sababu gani? Mwalimu nani mwalimu hapa aliye na costa zinapita barabarani? Ndio jamani, leo mwalimu gani? Sio kama hatutaki, Sio kama hatutaki, tunajipinda. Kwani sisi hatutaki bwana? Hatutaki mafuso kupita barabarani? Na sisi twataka, tunajipinda tu kwamba bwana, hii ni dunia, ni muda mfupi itaondoka. Kuna bwana mmoja anasema, sijui Saidina Ali, kama Saidina Ali, Imam Shafi au nani, anasema taliki dunia sasa watulubanna zaujan siwaha, ipe dunia talaka tatu. Yani dunia kaifananisha na mwanamke mrembo, halafu akasema ipe dunia talaka tatu, sio eh? Tafuta mke mwingine, hakika dunia zaujatasui la tubali manataha. Dunia ni mwanamke mwovu, hamjali anayemwendea. Mwanamke mwovu jamani, wewe ukitoka anaingia mwingine kama hujui. Ish. Zauja tasui, dunia ni mwanamke muovu, hajali anaenda. Wewe ukiingia ukimaliza haja yako, anasema unaenda wapi naye huyu, anaita mwingine mwenye pesa. Ndio maana naambiwa mwache talaka tatu. Sasa ndugu zanguni, nawasihi sana, tusiwe na ugomvi na walimu wa madrasa bwana. Wallahi, kama wewe una ugomvi na mwalimu wa madrasa, wewe ni mgomvi wa Mtume Muhammad, wataka hutaki, hata uingie msikitini, muongo tu. Kama wewe ni mgomvi na mwalimu wa madrasa, wewe ni mgomvi na Mtume Muhammad, wewe ni mgomvi wa Allah, wataka hutaki, ingia msikitini kujidanganya. Ndugu zanguni, ya mambo yanatia uchungu kama ninavyosema, na ndio uhalisia. Lakini sasa nina pressure bwana. Bwana, sio jambo baadaye imepanda. Lakini sasa tumwachie nani? Tuwapende walimu bwana. Pendeni walimu bwana. Watu, mtu anamlea mtoto wako, anaweza kutamka vizuri Qur'ani ya Mungu, mtoto wako. Wewe humpendi mwalimu. Ukimwona amevaa kanzu nzuri unakuwa na hasadi bwana. Itakuwaje? Kwa hiyo sio mwalimu Salimu peke yake, walimu wetu ni wengi, na kila mwalimu wa madrasa, hatusemi wa hawa tu, kila mwalimu wa madrasa anapambana wewe usiende motoni, umtaki kwa nini? Basi Bwana Mungu atuonyeshe haki, atuwezeshe kuifuata haki, atuonyeshe batil, atuwezeshe kuiacha batil, kuifuata batil, kuiepuka batil, atuwezeshe kuepuka batil. Tuende na Uislamu wa kweli, tukaonane na mtume peponi. Walkamalu lillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.